Karibu mdogo wangu, hope umepumzika sasa.
Ah, dada, safari ilikuwa ni ndefu, nimechoka kweli yani, ila nimepumzika, namshukuru Mungu.
Ah, karibu. Jisikie upo nyumbani. Ehe, niambie. Vipi? Mama anasemaje huko kijijini jamani? Nimewamisi.
Ah, mama asemi nini sasa? Amekukumbuka tu mwanaye, anasema kwamba uende ukamsalimie.
Mdogo wangu, sio kama sitaki kwenda kumsalimia mama, majukumu. Na majukumu chungu nzima. Kazi, unajua tena biashara kule sokoni. Yaani inanibana kweli kweli. Watoto nao, yani ila nitaenda tu.
Ah, dada, au shemeji anakukataza?
Hapana, kwa kweli siwezi nikamsingizia shemeji yako. Anikataza hata kidogo. Sema tu ndo hivyo na banana na kazi. Mdogo wangu, umejipangaje tena na chuo? Utakaa hostel au utakaa hapa hapa?
Dada, kwa kweli nitaangalia, ila kwa sasa hivi inabidi tu niombe kuishi hapa jamani, maana si unajua gharama dada, hosteli. Kwa hiyo inabidi kwanza nijipange.
Sawa mdogo wangu, haina shida. Ngoja mimi niwahi huko sokoni. Wewe jisikie hapo nyumbani. Kama kesho utaanza mambo yako ya chuo utaniambia.
Sawa dada, hamna shida.
Dada, mimi ndo naelekea chuo. Sawa mdogo wangu, masomo mema. Ona, ukirudi mapema utanisaidia kupika, maana mimi nitakuwa kule kibandani kwangu. Sawa dada.
Shemeji, shikamoo.
Oh, marahaba shem. Ujambo?
Sijambo shemu, karibu. Tayari chakula kipo mezani.
Oh, asante shem.
Sawa shemu, ukihitaji chochote utaniita, nipo chumbani.
Se, huyu shemeji mbona ananichanganya hivi? Yaani majaribu jamani.
Du, sijui itakuwaje, maana nimetokea kumpenda shemeji.
Oh, bwana Shem, nimeamua nikupe lift uwahi chuoni mara moja. Asante Shem. Ehe, nipe ratiba yako. Baada ya chuo unaelekea wapi? Nitaelekea tu nyumbani. Unaonaje kama nikikutoa kidogo lunch? Haina shida Shem, ni wewe tu. Sawa, nitakupigia basi. Ke Shem, hujaondoka tu mpaka sasa hivi? Nilikuwa nakusubiria hapa nje nikuage, si unajua tena. Yaani Shem una hatari wewe. Dada akijua, unajua dada yuko ndani bado hajatoka. Hawezi kujua bwana. Bye bwana, kazi njema na wewe. Usinitie uchizi huko. Hey, dada. Kumbe unasafisha huku chooni na kuita kweli hata unisikii. Bwana, mi natoka naenda zangu chuo, afu unaweza nisirudi tu na mitihani wiki ijayo. Kwa hiyo nipo tu hostel na wenzangu najisomea. Kwa hiyo dada, nisiporudi wala usiwe na wasiwasi, mdogo wako niko hostel najisomea. Sawa mdogo wangu, zingatia masomo mdogo wangu, mji huu kuwa makini. Si unajua tena mama amenikabidhi kwako, kwa hiyo usije ukafanya mambo ya kijinga. Eh. Dada na wewe, mi najielewa, najielewa sana, yani usio na wasiwasi na mimi. Sawa mdogo wangu. Mme wangu, nikajua tumeacha mambo ya kijinga, lakini bado kweli unarudi nyumbani asubuhi. Sitaki unipigie kelele mwanamke, na usinipangie maisha kabisa. Haya ni maisha yangu. Wewe unajua mimi nilikuwepo wapi? Mimi ni mwanaume, natafuta, nimetafuta usiku kucha. Hii si saa mme wangu, umebadilika sana, yaani haueleweki. Wewe, sitaki mambo ya kijinga, sitaki upuuzi kabisa ndani ya nyumba yangu. Kama umechoka unaweza kuondoka.
Shem jamani, sio vizuri hivyo, dada yuko ndani, tutakuta ujue.
Oh, nashindwa kuvumilia kabisa. Ujue mtoto ni mzuri sana.
Shem bwana.
Ah, mme wangu, siamini ninachokiona. Yaani unanisaliti wewe na mdogo wangu. Kwa hiyo umeamuaje sasa? Maana umeshanifumania mimi na mdogo wako. Na nikwambie ukweli tu, mimi na mdogo wako tunapendana kweli. Na nampenda mdogo wako kuliko wewe. Niamue nini? Na umeshakiri unampenda mdogo wangu kuliko mimi. Wewe unafikiri nitaamua nini hapo? Sina la kuamua, ila kitu kimoja tu. Umemwambia mdogo wangu kama tunatumia dawa? Dada, dawa gani unazotumia? Eh? Makubwa. Mbona umeshtuka? Kwani mume wako kipenzi au mpenzi wako mpendwa akukwambia kwamba sisi tumeathirika? Tumeathirika na virusi vya ukimwi na tunatumia dawa za kufubaza maambukizi hayo. Akukwambia?